Sikiliza, huyu ni katibu wa chama, katibu wa chama. Wewe unakutana na katibu wa chama alafu atajitambulisha.
Okay, nimepata fursa ya kuonana na katibu wa chama Mapinduzi. Karibu kwa kujitambulisha jina lako.
Jina langu naitwa Nuru John Ngereja, katibu wa CCM mkoa wa Morogoro.
Ndugu mheshimiwa, vipi mmejipangaje katika suala zima la mapokezi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo Ijumaa atakapowasili?
Maandalizi yanaendelea vizuri na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa Morogoro, wote kwa pamoja tunaendelea kujiandaa kwa kila hali kuhakikisha kwamba tunamlaki rais wetu mpendwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hadi sasa maandalizi yamekamilika kwa 100%. Wanachama na wananchi wa mkoa wa Morogoro wako katika hali na hamasa kubwa, wakijawa na shauku ya kumlaki rais wetu, ndugu yetu, kiongozi wetu, kujumuika naye katika mkutano wa kampeni ambao kwa kweli ni heshima kubwa ambayo tumepewa watu wa Morogoro. Mara tu baada ya uzinduzi wa kampeni Dar es Salaam utakaofanyika kitaifa kule, kituo kinachofuata ni Morogoro katika mikoa 26 ya bara na mikoa ile mitano kule Zanzibar. Sisi Morogoro.
Haya, nadhani tumeeleweka vizuri.
Kingine kiongozi, napongeza, tunaomba ufikishe salamu hizi kwa viongozi wa mkoa.
Ingia.
Tumezaa matunda, Mungu akubariki sana. Tumeongea mengi na mwenezi, tumejifunza vitu vingi hapa kutokana
Maandamano kuanzia stendi ya zamani ya daladala, kwa sababu ni senta, ni mjini, lakini pia kuna watu. Kwa hiyo tukisema tuianzishe pale, vibe la kutosha, mji wote unasikia. Kwa hiyo mi naunga hoja, naunga mkono hoja ya stendi ya zamani.
Naunga mkono hoja.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Pia nami miongoni nipongeze sana aliyebuni wazo la kufanya maandamano, yaani kupongeze na sana sana sana, lakini siko mbali pia naye mjumbe naye aliyeibua ile wazo na mjumbe aliyopita. Naona maandamano yetu tuanzie pale stendi ya zamani kwa sababu ndio central ya mji. Naunga mkono hoja.
Haya, kuna mwenye wazo tofauti? Maana wengi wanaunga mkono hiyo ya stendi. Tumepata maneno ngapi? Tumepata maneno ngapi?
Mawili.
Mawili, matatu?
Ilikuwa mawili. Stendi ya zamani.
Na wazo tofauti?
Kuna wazo tofauti.
Haya, karibu.
Wanamizana hapa, huwa anapenda mtu akinong'ona, mimi naibua.
Safi.
Kiongozi.
Wanasema magorofani viwandani, mkono juu. Moja, mbili, tatu, nne. Haya, wanaosema stendi ya daladala, mikono juu.
Ili watu wasichoke, wakifika pale waendelee na shamra shamra. Mimi nilifikiri kwamba tukitoka stendi ya daladala tukapita roundabout ya SUA tukapandisha hapo hospitali ya wilaya ya nini?
Hiyo unachanganya hospitali.
Unajua hospitali iko hapa. Katibu unamchanganya kusema hivi. Fanya nini hapa?
Kutoka tunapita hapo tunashuka hapo.
Amesema
Wasichanganyika babalishe, babalishe, mimi sija.
Wamechanganyika, eh?
Na rasta msafi babalishe, niko
Na sare zenu?
Ah, sare tutupatie.
Najua ingekuwa mna sare ingekuwa rahisi kuwatambua hawa ndo mama lishe, hawa ndo baba.
Tena sare ndio maana zile kofia ndio wanatutambua.
Ah, kofia eh.
Kofia zile za mama lishe.
Basi
Rasta anapotaka kuvaa kofia, rasta msafi.
Ambayo umeitoa nyinyi hapo, tumepata jumla ya washiriki 3660 ambayo ikifika idadi hii Simba ya hamasa itafanyika ya kutosha kwenye mitaa ya hapa Morogoro mjini.
Tumepata heshima kubwa, na ni kwa heshima hiyo hiyo tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba hatutamwangusha. Heshima hiyo aliyotupa lazima ionekane katika mapokezi, lakini lazima pia ionekane kwa kupata kura nyingi za kishindo kwa kadri alivyotuamini wana Morogoro.
Na hivi sasa ambapo unavyosikizwa live kupitia Mkana Online TV, vipi kuhusiana na wale watu kule Ulanga, Kilombero na maeneo mengine wanaweza kuwasili hapa kwa usafiri wa aina gani, namna ambavyo ulivyojipanga mheshimiwa?
Kule Ulanga, Malinyi na Kilombero wanachama na wananchi wana hali kubwa, na wameamua wao wenyewe kwa gharama zao na kutafuta namna ya kusafiri kutoka wilaya hizo na kuja hapa Morogoro mjini ili kupata fursa ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais. Haya ni mapenzi makubwa ambayo tunayaona kwa wanachama wetu na wananchi kutoka wilaya ya Ulanga, Malinyi pamoja na Kilombero. Kwa kuwa ratiba haikuruhusu, wameamua wao kwa mapenzi yao ya dhati kwa Mheshimiwa Rais kwamba tutamfuata Morogoro aliko, angalau tu tupate uwakilishi, twende tukashuhudie, tukamsikilize rais wetu akielezea mipango mbalimbali ya maendeleo kwa mkoa wa Morogoro kwa miaka mingine mitano. Tunaamini kwamba kuna historia na kumbukumbu nyingine inakwenda kutengenezwa kwa mageuzi makubwa na mwendelezo wa maendeleo katika mkoa wetu wa Morogoro.
Neno moja kwa hao wananchi wa mkoa wa Morogoro wanatazama kwa muda huu kuhusiana na ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo Ijumaa.
Neno moja ninawaambia wana Morogoro, anayekuja ni ndugu yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo tuna shauku na hamasa kubwa, mimi nitamshangaa mwana Morogoro atakayekosa shughuli hii muhimu katika historia ya mkoa huu wa Morogoro. Kwa hiyo jitahidi mwana Morogoro, hakikisha ukosi siku hiyo ya tarehe 29 kuanzia saa 6 mchana. Hakikisha umepata nafasi yako katika uwanja wa Tumbaku pale Mkwawa, na unafuatilia kwa karibu sana shughuli hii ya Chama cha Mapinduzi. Tutakuwa na wasanii wakubwa nchi hii, wale ambao unajua ni wakubwa nchi hii watakuwepo wakimsindikiza Mheshimiwa Rais. Mwahi kumsikia Diamond Platnumz yupo, Alikiba yupo, mwahi kumsikia Mrisho Mpoto yupo, mwahi kumsikia Harmonize atakuwepo, na wengine wengi, wale magwiji wa burudani wote watakuwepo uwanja wa Mkwawa. Usikose.
Shukrani jazila. Mimi Abdalla Ahmedi Abdalla Mkanalile, afisa habari wa mkoa wa Morogoro kupitia Chamata Association. Shukrani jazila, shukrani jazila, asante sana. Shukrani.
Nakushukuru bwana Mkana.
Asante sana.
Hii Mkana ni ya wapi?
Bwana hii haya. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, kama vile ambavyo unavyoona, wapo hapa viongozi wa Chamata Association mkoa huu wa Morogoro wakijadili kuhusiana na ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo siku ya Ijumaa. Naam, Mheshimiwa anaitwa nani?
Mheshimiwa, mimi naitwa Elizabeth Nora, makamu mwenyekiti wilaya, jumuiya ya CHAMATA manispaa ya Morogoro.
Mmeji.